Saseni. Mko poa? He, sasa nataka kuanza na some good news na pia nikiwaambia msingoje niwaambie, mnipigie makofi. So recently nimepata kazi ya redio. So nilipata kazi ya redio na najua mnajiuliza kwa nini hamjawahi nisikia. Ni redio ya Kisomali. Sasa unajua lugha yetu, by the hapo naongeanga fluent Kisomali na lugha yetu inakuwaga romantic sana. Inakuwaga romantic sana. Ndio hao wako hapa leo. Sasa nyinyi sijui sijaelewa kwa nini mnaonanga sisi tukiongea lugha yetu ni kama tunataka kupigana. Kama juzi tu nilikuwa napiga story na mabeste zangu, tumekaa mahali, madhangu akanipigia. So mi nikaanza kuongea Kisomali na mama yangu. Halo, hooyo, see tahay? Maya, waan fiicanahay, hadda waan soo socdaa, xaafadda imaanaa. Maya, maxaan ku dhahay markaan imaado waxaa rabtaan ku keena, hooyo iska dhaaf adi. Ha, jibsan ku keena. Okay, wax walba ku keena. Maya, maya, adi iska dhaaf. Anaa ku keena waxaa rabto. Mumeshtuka? So venye nimemaliza kuongea na yeye, mabeste zangu walikuwa hapo wakaanza kusema, "Kwani kuna shida nyumbani?" Mi nashindwa shida gani, na mamangu alikuwa ananiambia nikirudi nimletee chips. Sasa hiyo kazi ya redio naongeanga Kisomali fluent hapo. Sasa hapo ndo nilikuja kujua kumbe baba yangu si ati hakuwa anapenda nikifanya kazi ya comedy hapa Churchill. Ni venye hakuwa anaelewa hizi jokes za Kiswahili. So hiyo siku ya kwanza, show ya kwanza kabisa, alinipigia simu kama amefurahi yake yote. "Hello Nasra, wallahi wewe amefurahisha mimi. Mimi alikuwa anajua wewe ndio atakulia hii talent yetu. Yaani wewe amefurahisha mimi na amenifurahisha, lakini mahali wewe amelala kwa kazi ni mahali hii co-host yako akitaja, baada ya dakika 2 yeye anataja Safaricom. Na wewe anajua sisi ako na biashara yetu ya marashi." Yaani wewe unataka nani asupport biashara ya baba yako? Yeye akitaja Safaricom pia wewe anafanya nini? Anataja biashara ya marashi ya baba yako. Yaani ilifika mahali sasa, unajua sisi tunakuanga na shida ya kupronounce P na B. Ilifika mahali anaendelea kuniambia, mwenye tulikuwa naye akashindwa, sasa baba yangu ananiambia nini? Sasa akaanza kuniambia, "Sasa hii marashi, Nasra, ukitaka kuuza marashi vizuri, kabla hajauza, jibake. Akibatana na rafiki yako kwa barabara, baka yeye. Hata ukienda Churchill Show, ukipata Churchill backstage, baka yeye." Yaani, alafu sasa kama kuna mtu anakuwaga na the same tabia, characteristic kama za babangu, ni best yangu anaitwa Abdi. Sasa Abdi hiyo siku akakuja, akiwa amefurahi, anakuja ananiambia, "Nasra, wallahi mimi leo amefurahi. Amepata kazi ambayo alikuwa anataka sana kupata." Nikamwambia, "Umepata kazi gani?" Mimi alikuwa ameenda audition ya acting na ameangukia role ya Hollywood. Nikamwambia, "Ah, hiyo ni mzuri sana, role gani?" "Mimi atakuwa na act kama gaidi." Nikamwambia, "Seriously, Abdi, hiyo ndio role unafurahia kuact? Yaani juu wamekuona wewe ni Msomali, the first thing wanakuambia uact ni kama gaidi." Nikamwambia, "Nasra, acha nikwambie, mimi ni pesa natafuta. Hata akiniambia ni act kama shetani, mimi ata act." Unajua Nasra, before mimi apate hii role kubwa, ile show yenye alikuwa anafanya mwisho, wao waliambia mimi act kama kiti. Shida si kuact kama kiti, shida ni king anakalia mimi. Na wewe anajua vizuri king ni mtu ako na kingdom kubwa hivi. Sasa shida hata si king kukuwa na kingdom kubwa, shida ni king akikaa anajiwachilia, anakuwa comfortable. Sasa siku moja king amekalia mimi, mimi akashindwa kuzuia, mimi akaangusha yeye. Watu wakaanza kutetesha mimi, "Oh, kwa nini anaangusha king?" Mimi akaambia, "Taratibu ria, hapana letea mimi maneno mingi." Mimi hakuwa anataka kuangusha king. King mwenyewe ndiye amevunja mguu ya kiti. Na unajua Nasra, mimi amepatiwa hiyo role kwa sababu wao akiangalia mimi, mimi anafanana na hiyo kitu yenye wanapatia mimi. Ama wewe ushaiona gaidi Mokorino? Asanteni sana.